Kwa heshima na taadhima, naomba nimwalike sasa Mhashamu Baba Askofu wa Pisa aweze kutupatia neno lake, na bila shaka atatoa baraka moja kwa moja ya chakula. Mhashamu Baba Askofu, karibu sana.
Kristo tumaini letu. Niwaahidi tu kwamba tunaelekea mwishoni, nafikiri mimi wa mwisho kusimama. Washamu askofu wakuu, washamu askofu, Mheshimiwa Shaibu Demanga, mwakilishi wa mkuu wa mkoa, viongozi wa Balozi Profesa Kilangi, niwataje kwa upendeleo mawaziri wastaafu, mama yangu Mama Nagu, Mzee Maokola Majogo na viongozi wengine. Niseme tu itifaki imezingatiwa. Wapendwa mapadri, wapendwa watawa, wageni wetu waliotoka nje ya jimbo, waamini wote wa jimbo la Lindi na nyinyi wanahabari, tumsifu Yesu Kristo. Mimi niendeleze tu lile la shukrani ambayo mtangulizi wangu Baba Bruno, askofu mstaafu Mshangwera wa miaka 50 aliyoyataja katika sehemu hii ya shukrani. Naomba tumshangilie tena mzee wetu kwanza, miaka 50. Baba Bruno, hongera sana. Shukrani zetu za kwanza zangu sasa, kwa sababu yeye ameshazungumza, ni kwa Mungu mwenyewe. Namshukuru Mungu kunijalia wito wa upadri, pia kuniruhusu kufanya utume naye na kwa ajili yake kwa watu wake. Kwa miaka 5 iliyopita nimepokea wito kutoka kwa ajili yangu, kwa hiyo namshukuru sana. Katika kipindi cha miaka 25 kuna walionisindikiza. Safari ya wito hii ya kusafiri isingekuwa rahisi kwa muda huu. Namshukuru Mungu kwamba nilipewa upadisho siku kama ya leo, Septemba mosi mwaka 1999. Kwa hiyo nawashukuru kwamba wale waliopanga ifanyike siku ya leo. Nawashukuru sana wale walionisaidia katika safari hii. Kwanza wazazi, ndugu zangu, naona wengine wako hapa, ndugu wa Kapuchini, mapadri niliopewa nao upadri ambao mwaka huu wameamua kuhitimisha jubilei yao hapa Lindi. Mapadri hawa tumekutana nao, tumefanya nao kazi. Wengine kwa kweli nikiri kwamba tunaonana tu wakati huu kwa sababu wanatoka majimbo mbalimbali. Nawashukuru sana. Kwa namna ya pekee nawashukuru mapadri wengine, watawa na waumini. Kwa namna ya pekee sasa waumini wa jimbo letu la Lindi. Ninawashukuru na kuendelea kuniongoza, kunisaidia, wakati mwingine kunipa moyo na kuendelea hata kama njia au maamuzi tuliochagua ni magumu, lakini kwa ukaribu wenu mapadri na waumini tunaona kama inawezekana kwa msaada na sala.
Kuna marafiki ambao pia wamekuwa msaada mkubwa kwangu. Wengine tunakutana nao mara nyingi, lakini wengine nakutana mara chache sana. Watu ambao hutegemei wanatokea wakati gani, wakati mwingine wanatokea tu bila kutegemea. Binafsi naona mchango wao ni kama akina mama wale waliomsindikiza Yesu. Wakati mwingine hawakujitokeza, walikuwa tu nyuma ya Yesu kwa sala, lakini wakati mwingine walimfikia moja kwa moja. Lakini kuna marafiki wengine ambao ni kama Rafaeli yule aliyemsindikiza Tobiti, kwamba anamvusha, anamsaidia kijana yule hakujua njia anaenda wapi. Yule Rafaeli alimuongoza. Kwa hiyo kuna marafiki wa namna hiyo mara nyingi wamejitokeza na nawashukuru sana, wamekuwa msaada mkubwa pia. Nawashukuru marafiki ambao wametoka Amerika, friends from America, in a very special way Father Barnabas, who has accompanied them, Barbara, Brian, Nadine, Connie, Lucy. There is other one who is not in that group also, Julie. We are glad to have you in this occasion and thank you so much for your sacrifice and support. Viongozi wa serikali, nashukuru kwa namna ya pekee viongozi wetu, Rais, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, Makamu wa Waziri Mkuu, misaada yao mbalimbali wanayotupatia, lakini pia tunaendelea kukiri nafasi yao kama viongozi wetu na kuwaombea pia. Viongozi wa mkoa, nawashukuru sana. Mpaka asubuhi leo Mheshimiwa mkuu wa mkoa amewasiliana na mimi, alieleza udhuru wake. Nakushukuru sana ndugu yangu na jirani yangu, rafiki yangu Shaibu Ndemanga. Watu napishana sana njiani, nafikiri wakati mwingine hata hamna protocol, napungiana tu mkono, lakini lile la mazoezi mimi sijakutuma. Ndemanga tunapishana naye mara nyingi, wakati mwingine kwenye giza, sijui mkuu wa mkoa anatafuta nani, mkuu wa wilaya anatafuta nini, na bila shaka naye ananiuliza mimi nafanya nini kule. Ni kama watu wanaokutana kwa mganga wa kienyeji, huwa hawaambiani wakati wanaenda. Lakini mazoezi ni muhimu pia, hata washama askofu, msisubiri madaktari waambie. Tunashukuru pia kwa shughuli ya leo. Tulimtegemea Mheshimiwa Waziri Mkuu, hakuweza, lakini tunamshukuru sana. Amekuwa karibu kwetu, na hilo nitalitaja alikuwa karibu katika sehemu gani, na pia yuko karibu nasi kwa mambo mengi. Ndugu zangu wana jimbo la Lindi, nawashukuru sana kwa matayarisho ya jubilei hii. Kila mmoja wenu ameshiriki kwa namna yake na kwa michango mbalimbali. Nawashukuru sana kwa upendo na kuhusika kwenu. Nawashukuru mapadri, watawa na waumini. Nawashukuru kwa namna ya pekee ile kamati kuu ambao waliratibu na wanaendelea kuratibu. Injinia Machibe, Fortunatus, Father Kesi na timu yenu. Lakini tunawashukuru pia watu mbalimbali ambao pia tuliwafikia, walifikiwa na kamati katika tukio hili na wameendelea kuwa wakarimu. Nawashukuru watu waliotoka mbali nje ya jimbo la Lindi. Kuna watu wale wa Marekani tumeshawataja, lakini kuna watu waliosafiri usiku na mchana ili waweze kufika hapa Lindi kwa tukio la leo, na wengine walisafiri usiku na mchana wafike mchana au asubuhi ya leo ili washiriki shughuli za leo na baadaye warudi. Wanafikiri kwamba Lindi hakuna sehemu ya kulala.
Kwa hiyo tunawashauri tu, baada ya tukio mnaweza kulala tu mkapumzika, sio mnafika tu na kugeuza. Wakati mwingine hata wengine hatujawasalimu tunasikia tulikuwa kwenye sherehe tumesharudi. Lakini tunawashukuru hasa kwa wale waliotoka Dar es Salaam, Arusha, Mbulu na sehemu ya jimbo kuu letu la huku, maana yake jimbo kuu la Songea, lakini hata nje ya jimbo kuu la Songea na sehemu zingine. Kwa namna ya pekee natambua nafasi na mchango wa Maua Alumni, wale wana Norivada na marafiki wengine. Mwaka wa jubilei ni mwaka wa kuomba msamaha. Rais, Pro-President, makamu wa rais wa baraza Baba Nzigilwa, askofu wa Mpanda, ametukumbusha hilo. Kwa kweli katika mambo makuu ni yale. Kwa hiyo binafsi naendelea kumwomba Mungu msamaha kwa pale ambapo sikutimiza vizuri wajibu wangu kama padri, sasa kama mchungaji wa kondoo. Mhubiri Baba Dalu ametuongoza vizuri kwamba yeye ndiyo kondoo wa kwanza, na Yohana Mbatizaji anaendelea kumweleza, tazameni yule ndiye mwana kondoo wa Mungu, mfuateni. Kwa pale ambapo binafsi sikufaulu kufanya kazi kama padri, namwomba Mungu msamaha. Na kuhusu mimi kuwasamehe, kwanza sikumbuki nimeshawasamehe, kwa hiyo msio na mashaka. Jukumu la padri, juzi juzi tulisherehekea sherehe ya Yohana Mbatizaji, ile kuzaliwa kwake mbinguni alipokatwa kichwa. Pale wanaeleza kwamba Yohane Mbatizaji alifaulu kwa sababu yeye aliendelea kumkiri na kujipoteza katika Kristo. Kwa hiyo jukumu letu mapadi, mimi nikiwepo, liendelee kuwa kumkiri na kujipoteza katika Kristo, kuendelea kujipoteza katika Kristo. Sisi tupungue na yeye aongezeke. Mhubiri alieleza kwamba sisi sio kanisa. Kwa hiyo niendelee kufanya hilo la kujipoteza, kumkiri, kukiri ukweli, hata ikibidi uende zaidi, kama Yohani mwenyewe alivyomfanya, alikiri ukweli, ukweli ambao ni Kristo mwenyewe, na mpaka ikadai maisha yake. Lakini katika hilo tuendelee pia kuwaelekeza watu, mimi padi, wewe padi, hawa ndugu zangu mapadi, wale wana jubilei na wengine, kwamba kazi yetu kubwa tukiendelea kujipoteza ni kuwapeleka watu kwa Kristo mwenyewe, yaani mwana kondoo Kristo mwenyewe. La mwisho ni tunaingia sasa kwenye ujenzi wa kanisa letu kuu la jimbo. Mwaka jana tulipozindua jubilei pale Nanganga tarehe ya 3 mwezi Novemba, tuliazimia kwamba jubilei yetu hii iendane na uzinduzi wa ujenzi wa kanisa kuu la jimbo. Kwa hiyo mwaka huu tunamshukuru Mungu kwamba azma hiyo tumefaulu, hasa kwa kubariki jiwe la msingi, lakini kwa ile harambee ambayo tuliifanya mwezi wa 7 tarehe 27. Lengo letu ni kila mwaka tufaulu kukusanya bilioni 1. Na siku ile tulifanya harambee tulifaulu kukusanya, pamoja na kwamba zingine bado ziko kwenye ahadi, milioni 900. Tunawashukuru sana wale waliochangia. Nawashukuru sana na wale ambao bado hawajatimiza ahadi zao, tunaendelea kuwaomba. Kwa hiyo Wanalindi, naona kiu naiona. Kwa hiyo kiu ya kwanza ya imani, kiu ya Mungu. Sasa tuna kiu ya kanisa la jimbo, kwamba lazima tujenge kanisa la jimbo, kanisa kuu la jimbo.
Na tunafanya hivyo huku tukiendelea kumwomba Mungu. Zaburi 127 anasema, Mungu asipojenga nyumba, waijengao watakesha bure. Kwa hiyo tuendelea kumwomba Mungu, lakini tunaendelea kuomba wadau wengine pia ambao wanaona kazi yetu hii pia watuunge mkono ili kufanikisha. Kanisa linajengwa na sisi wenyewe. Kanisa linajengwa na nani? Sisi wenyewe. Kwa hiyo tumwombe Mungu na sisi tujizatiti kujenga kanisa letu. Tunamwomba Mungu, tumeweka miaka 5. Katika miaka 5 kwenye kanisa hili la thamani ya bilioni 6.6 tuikamilishe katika miaka 5. Na nafikiri tukiendelea kumwomba Mungu na sisi tukiungana, na ukubwa wake ni kwamba likikamilika watu 2000 wanaweza kukaa kwa mara moja. Kwa hiyo tutarudi tena hapa Ilulu kama tukifaulu kulimaliza kanisa letu. Lakini tunashukuru viongozi walioturuhusu kufanya maadhimisho yetu leo hapa. Asanteni sana. Mstahiki pia na wengine na viongozi wako, tunakushukuru kwa nafasi mliotupatia hapa. Asanteni sana. Na wale watakao safiri niwatakia safari njema, na endelea kukiri sadaka yenu, kusafiri kutoka mbali, majitoleo yenu. Kuna baadhi ya watu wameniambia usiku hawakulala, wamekesha ili kuendelea kuratibu. Mungu aendelee kuwabariki. Kwa wale ambao watachagua kusafiri leo, tunawatakia safari njema na Mungu awafikishe salama.